Walisafiri hadi jijini Nairobi ili kufanyiwa uchunguzi huo wa DNA na wazazi wao kusema kuwa watakubaliana na matokeo yoyote watakayopata. Wamekuwa katika kituo cha kitaifa cha utafiti wa kimatibabu KEMRI kwa muda wa masaa 3 hivi. Wasichana hao ambao ni wanafunzi wa kidato cha nne walikubaliana na ombi la wazazi wao ili kuweza kubaini ni nani haswa mama mzazi ili kuwapa amani wanapojiandaa kufanya mtihani wao wa kidato cha nne. Ukimtazama Sharon Mathias naye Melon ni kama shilingi kwa nyingine, japo kutokuwa pamoja kwa zaidi ya miaka 19. Kupatanishwa kwao kulivutia hisia mbalimbali kwa jamii miaka 19 baada ya kuzaliwa kwa watoto hao katika hospitali ya rufaa ya Kakamega tarehe 15.